Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya ya siku 10 za maombi. Leo tunaenda kuiangazia siku ya 4 katika hizi siku 10. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapoenda kujifunza masomo haya, na ukayafanye yakawe chemchemi mpya maishani mwetu, na jina lako litukuzwe sana, kwani utadumu kufanya hivyo na kuzidi, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Katika jina lake Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema uhuru wa kuchagua maisha rahisi. Somo hili lina fungu elekezi kutoka kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 6 na ile aya ya 16 hadi ya 18. Neno la Mungu linasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kufunga hutengeneza nafasi. Mwandishi anasema njia moja ya kutengeneza nafasi ya kuishi maisha ya kumwelekea Mungu ni kufunga. Anasema kufunga maana yake ni kutenganisha akili na maisha yetu kwa makusudi kabisa, kutoa nafasi kwa ajili ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ndani yetu na kwa kumzingatia Mungu na neno lake. Biblia mara kwa mara hutaja kufunga katika muunganiko na maombi. Yesu alifunga kabla hajaanza huduma yake ya hadhara. Mathayo Mtakatifu sura ya 4 aya ya 2 na Luka Mtakatifu sura ya 4 aya ya 2. Mitume walifunga na kuomba ili kuongozwa na Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 2 na ya 3. Na katika Agano la Kale, kufunga kulifanywa mara kwa mara miongoni mwa wanaume na wanawake walioamini. Wafalme wa Kwanza sura 21 aya 9 na 12. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 aya 3, Ezra sura ya 8 aya 21, Esta sura ya 4 aya 3 na aya 16, Isaya 58 aya 6, Yeremia 36 aya 9, Danieli sura ya 9 aya 3, Yoeli sura ya 2 aya 12 na Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 aya 5. Tofauti na kufunga kwa afya njema, kufunga katika Biblia sio kuzingatia lishe maalumu iliyoundwa kwa ajili ya kupunguza uzito na ustawi. Badala yake ni uamuzi wa kukusudia kujiepusha na chakula na shughuli za bugudha kwa muda ili kuomba na kuzungumza na Mungu. Kwa kuacha kwa muda tuliyozoea, tunapata uhuru mpya wa kiroho. Wakati wa kufunga na kuomba, lengo la maisha ya kila siku hubadilika. Mbali na kujitosheleza mahitaji yetu wenyewe, mbali na kazi zetu wenyewe, na tutakuwa na utii katika kumsikiliza Mungu. Kufunga kwa Biblia kunaonyesha shauku yetu ya kuongeza utegemezi wetu kwa Mungu na kuzingatia mambo ya kiroho ambayo ni muhimu. Hii inajumuisha zaidi ya kutokula. Kwa kweli, hili linatia changamoto katika kila eneo la maisha yetu. Katika kufunga, tunakubali kwamba tunataka kutoa nafasi kwa ajili ya Mungu kwa kupunguza vikwazo vyovyote vinavyozonga usikivu na shauku yetu. Tunaonyesha kwamba tunataka kutafuta na kuthamini uwepo wa Mungu katika maisha yetu kuliko kitu kingine chochote. Kujinyima na kujumuisha. Mwandishi anasema, je, tunawezaje kuishi maisha haya ya usahili ambapo tunajifunza kuzingatia mambo ambayo kweli ni muhimu? Kama vile tunavyohitaji kuwa makini kwa kile tunachokula, lazima tuzingatie kile tunachotazama na kile kinachoingia masikioni mwetu. Tunachosikiliza huathiri mawazo yetu sawa na vile tunavyoona. Ni aina gani za muziki, vitabu, podcast au tovuti ambavyo huzalisha mawazo yenye sumu au kwa ubatili kuchukua muda wako wa thamani? Mbali na kujiepusha na mambo fulani, huenda ukahitaji kujumuisha kwa makusudi tabia mpya ili kukusaidia kujenga na kuunda mawazo yenye afya na ya uponyaji. Usahili wa maisha, akili isiyo na mkanganyiko, haitokani na yale ambayo ulimwengu unatuambia tutafute. Moyo wa kuridhika huja kwa kumwamini Mungu. Tunapojifunza kumtazama yeye badala ya kile ambacho wengine wanafanya, na tunapojizoeza kuacha mambo yanayotukengeusha, tunagundua maisha rahisi ya pumziko na amani pamoja na Muumba na Mkombozi wetu. Hebu tuombe pamoja. Wakati wa maombi ni dakika 30 hadi 45. Mwandishi anasema kuomba kulingana na neno la Mungu, akinukuu Mathayo Mtakatifu sura ya 6 aya 16 hadi ya 18. Anasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo. Baba yetu wa mbinguni mwenye upendo, asante kwa kutupatia chochote tunachohitaji. Katika ziada na wingi wetu, mara nyingi tunasahau kwamba kitu kikubwa kupindukia sio kizuri kamwe. Bwana, kufunga hakuji kwa kawaida, na kwa hivyo tunakusihi utupatie nguvu ya kuchagua kujiepusha na anasa na kujiepusha na kitu chochote kibaya, iwe ni chakula, muziki, sinema, manunuzi na kadhalika. Pia tuoneshe jinsi tunavyoweza kukusudia zaidi katika kubadilisha kisicho na faida na kilicho na faida. Tusaidie kuchagua mtindo wa maisha kamili wenye afya. Tunaomba haya katika jina la Yesu, amina. Kama wanafiki. Ee Mungu, tunatamani badiliko la moyo. Tunaomba utusamehe kwa unafiki wetu, kwa kuwa kila tunaposema, tunapofundisha au tunapohubiri kitu hiki, sisi tunaishi kitu kingine. Tunataka kufanya mambo tunayokufanyia kutoka katika moyo uliokabidhiwa kwako, moyo unaosukumwa na upendo, moyo unaofanywa upya kwa rehema na neema yako na uwepo wa kudumu wa Roho Mtakatifu. Tunaomba kufunga kwetu na shughuli zetu zote za kiroho na za kila siku ziwe onesho la kweli la uwepo wako Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Tunaomba haya katika jina la Yesu, amina. Katika sehemu ya mapendekezo zaidi ya maombi, mwandishi anasema shukrani na sifa. Anasema shukuruni kwa baraka mahususi na mumsifu Mungu kwa wema wake. Katika sehemu ya kuungama anasema tumia dakika chache kwa ajili ya muungamo binafsi na umshukuru Mungu kwa msamaha wake. Uongozi, anasema muombe Mungu akupatie hekima kwa changamoto na maamuzi ya sasa. Kanisa letu, ombea mahitaji ya kanisa katika ngazi ya majimbo na kanisa la ulimwengu. Anasema katika mahitaji ya eneo mahalia, ombea mahitaji ya sasa ya washiriki wa kanisa, familia na majirani. Sikiliza na uitike. Tumia muda kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitikia kwa sifa na nyimbo. Na katika mapendekezo ya nyimbo mwandishi anasema yote namtolea Yesu, wimbo nambari 122 au 332. Wimbo mwingine ni Namtaka Bwana Yesu, wimbo nambari 145 au 155. Mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya siku 10 za maombi, leo tulikuwa tukiangazia siku ya 4 katika siku hizi 10 za maombi, na somo letu mwaka huu linasema vipaumbele vya imani. Ninamwomba Bwana adumu kuwa pamoja nawe. Ninaomba uwepo wa Roho wake Mtakatifu ukuongoze sasa na hata milele. Ndilo ombi langu katika jina lake Yesu Kristo, amina.